يا ذا الأسماء الحسنى.
Sisi bana tunakwenda na sunna. Pale unapoambiwa jambo limethibiti, shika hapo. Unapoambiwa hapa halijathibiti, kaa, acha nalo. Ndio mwenendo wa sunna, unatakiwa watu waende hivyo. Watahadhari ummati Muhammad kukhalif amri ya Mtume, an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, isije ikawapata fitna au adhabu yenye kuangamiza. Moja katika mambo ambayo tunayoona ni kwamba leo Uislamu hatuna tofauti hata na wasiokuwa Waislamu. Mavazi yetu, haia zetu, maumbile yetu, majumba yetu, mienendo yetu, yote yamekaa hayatofautiani na wasiokuwa Waislamu. Ipi izza tutaipata? Nguvu tutaipata vipi? Cheo tutakipata vipi kukutana na hali ya namna hii? Yatutosha sisi kama Waislamu wenye kujua tunasimama katika mahakama ya Allah. Tunajua kwamba Mtume ndiyo kiongozi wetu. Mtume ndiye ambaye atayekuja kutolea ushahidi siku ya Kiyama sisi umma wake, kwamba kauli ya Mtume ndiyo kauli yetu. Kauli ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma rawahu al-Imam Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammad, man ata'ani faqad ata'a Allah, yoyote yule ambaye atakayenitii mimi atakuwa amemtii Allah. Wa man asani faqad asa Allah, na atakayekuwa amemuasi, atakayeniasi mimi amemuasi Allah. Wa man ataa al-amin faqad ata'ani, atakayemtii kiongozi atakuwa amenitii mimi. Wa man yasi al-amir faqad asani, na atakayekuwa amemuasi amiri kiongozi atakuwa ameniasi mimi. Ndio kauli ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, enyi mliomwamini Allah, mtiini Allah, mtiini mtume na wale wenye mamlaka juu yenu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikitokea mkakhtilafiana juu ya jambo fulani, farudduhu ila Allahi wa rasul, basi ikifikia hatua hiyo rejesheni masala yenu kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama kweli nyinyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Kumwamini Allah kwamba yako kiyama kipo, tasimama katika mahakama ya Allah, na wakati huo huo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuhukumu kwa yale aliyokuwa ametuambia. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, hii ndio bora, hili ndio jambo lilokuwa zuri na ndiyo tafsiri iliyokuwa nzuri ya kuepukana na fitna. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kutekeleza yale yote ambayo alokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, mafanikio yetu katika huu ulimwengu hayawezi yakawa yenye kupatikana Ila tu pale ambapo tutakapo tumejifunga kwa mwongozo sahihi alokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, rawa al-Imamu Tirmidhi alayhi rahmatullah min hadithi Irbadh ibn Sariyah radhiyallahu anhu wa ardhah qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan baligha wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun qulna ya Rasul Allah ka'annaha maw'izatun muwaddi' fa'usina qala usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun wa innahu man ya'ish minkum fasara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi hii ambayo ni hadithi iliyokuwa tukufu, hadithi ambayo ndani yake kuna utulivu, na ndani ya hadithi hii kuna mwongozo kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya hadithi hii, ndugu zangu katika iman, kila yule ambaye mwenye kutaka kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila yule ambaye mwenye kutaka kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila yule ambaye anayetaka kuingia katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila yule ambaye mwenye kufanya ibada ili ibada yake yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii, ndugu zangu katika iman, inamwelekeza mwanadamu katika mambo ambayo yenye kumtoa katika kiza na kumweka kwenye nuru. Hadithi hii, ndugu zangu katika iman, inamuongoza mwanadamu kutoka katika mambo ya fitna kumwelekea katika mambo ya uongofu. Hadithi hii, ndugu zangu katika iman, iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi alayhi rahmatullah, hadithi ya Irbadh ibn Sariya, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan, alituwadhisha, alitolea mawaidha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alipotolea mawaidha kama yale, wajilat minha alqulub, nyoyo zetu zikaingiwa na hofu kwa ujumbe aloutoa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, na macho yetu yakawa yanadondokwa na machozi, tukawa tunalia kwa ujumbe aloutoa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqulna ya Rasulullah, ilipotokea hali ya namna ile, masahaba wakamwelekea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faqalu, wakamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kaannaha mau'izatun muwaddi', haya unaotuambia leo mfano wake ni kama mawaidha ya kuagana. Baada ya hapa wewe unaaga dunia, unaondoka, unakufa, kutokana na ujumbe ambao uliokuwa umetupa. Fausina, tupe nasaha yapi ambao tushikamane nayo, ili tutakaposhikamana na hayo iwe sababu ya kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum bitaqwallah, la mwanzo kabisa na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum bitaqwallah. La pili, wasami wa taa, kumsikiliza kiongozi na kumtii kiongozi. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hata kama kiongozi anayeongoza atakuwa ni mtumwa. Wa innahu man yaishu minkum, sikilizeni, hakika yoyote ambaye Allah atampa uhai akaishi muda mrefu, fasara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu zilizokuwa nyingi sana katika dini, katika ulimwengu huu, katika maisha haya. Makhraj min alfitan Fa alaikum bisunnati, kuondoka katika fitna ile, juu yenu kushikamana na muongozo wangu mimi, mwenendo wangu mimi, njia yangu mimi. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin min ba'di, na sunna za makhalifa wangu waongofu watakaokuja baada yangu. Adhu alaiha bin nawajidh, zishikeni sunna hizo kwa magego, zikamateni sawasawa, zishikeni kwa magego. Kisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, kila lenye kuzuliwa katika dini litakuwa ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu. Katika riwaya nyingine, wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fi nar, na kila mwisho wa upotevu ndani yake ni mwisho wake ni motoni, ayadhan billah. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii ambayo sote tunaifahamu umuhimu wake, mazingatio yake na yale yote ambayo yenye kufungamana na mwenendo uliotoka katika kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalieni ndugu zangu katika iman, sahaba huyu anavonukuu kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan, Mtume katupa mawaidha, wajilat minha alqulub. Angalia mafundisho tunayoyapata katika hadithi hii. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanayasikia, wanayafanyia kazi, kwa sababu nyoyo zao zilikuwa zina ikbali ya kukubali dawa, nyoyo zao zilikuwa zimefunguka kwa sababu ya dini. Masahaba waliishi katika maisha ya namna hii, wajilat minha alqulub, nyoyo zilitingishika kwa hofu. Hii ndio sifa ya waumini. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat minha alqulub wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hii ndio sifa waliokuwa nao masahaba, sifa ya watu ambao wanaojua watasimamishwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaogopa. Hakika ya waumini, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, wanapotajiwa Allah, Waislamu wa kweli wanaposikia Allah, nyoyo zao zinaingiwa na hofu, wanatetemeka, wanaangalia ukubwa wa Allah, wanaangalia uwezo wa Allah, wanaangalia uhai wao uko chini ya mikono ya Allah, wanaangalia nyoyo zao na nyoyo za waja wote baina usbu'aini min asabi rahmani tabaraka wa taala, zote ziko katika vidole viwili vya Allah. Yusarifu kaifa yasha, Allah anaziendesha anavyotaka yeye, anaogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wanaposomewa Qur'ani, wanaposomewa sunna za Mtume, zadathum imanan, imani yao inaongezeka. Anaposoma mtu Qur'ani, anasimama kwenye maukifu ya kitabu, anaangalia baina yake na baina yale ambayo anayoyasoma, wanaogopa, imani zinaongezeka, wanamtegemea Mola wao, hawategemei mizimu, hawategemei makaburi, hawategemei majini, wanategemea Allah subhanahu wa ta'ala. Qulubuhum indahum i'timadu ala Allah, nyoyo zao zinamtegemea Allah, haki ya kumtegemea. Masahaba nyoyo zao zinaingiwa na hofu, pamoja siku zote wanamsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini nafika mahala nyoyo zao zinashindwa kuhimili uzito wa mawaidha, uzito wa ujumbe. Kisha anasema wadharafat minha aluyun. Si hivyo tu, macho yao yanadondokwa na machozi, wanalia wanavyosikia yale watakayokutana nayo siku ya Kiyama, wanasikia yale ambayo Allah alikuwa ametoa ahadi, itakuwaje siku hiyo? Mtu analia, anaogopa. Hawa ndio watu walikuwa wema, hawa ndio walikuwa wamefaulu. Allah ananukuu kisa cha Najash radhiyallahu anhu. Najash, wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Wanaposikia watu waliokuwa wema Najash Ashama, maarufu kama Ashama. Najashi jina limezoeleka, yani jina la mfalme wa Habash, jina lake Ashama. Allah ananukuu Najashi analia baada ya kusomewa Qur'ani. Allah anasema wa idha sami'u, na pindi wanavyosikia, ma unzila ila rasul, yale yaloteremshwa kwa mtume, Qur'ani, sunna za mtume, wanalia. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum, utaona macho yao, tafidhu min ad-dam'i, yanadondokwa na machozi, mimma arafu min al-haqq, baada ya kuona haki. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin, ewe Mola wetu tumeamini hii Qur'ani, tumeamini aliyokuwemo, tuandikie tuwe miongoni na wale walioshuhudia. Ibn Abbas anasema tuandikie miongoni mwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuandikie tuwe katika waja waliokuwa wema, tumeamini. Anasoma Qur'ani, anapita kwenye aya zinazomuhusu, anaogopa. Hawa ndio watu waliokuwa wema. Kisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyotakwa na masahaba ridwanullahi alaihim awahusie, asema usikum bitaqwallah, na kuhusieni na kuhusieni na kuhusieni kumcha Allah. Mcheni Allah. Mtume anawaambia masahaba mcheni Allah. Tunafahamu nini maana ya ucha Mungu? Qala Umar ibn Abdul Aziz alayhi rahmatullah, at-taqwa alivyoitafsiri Umar ibn Abdul Aziz anasema laysa taqwa Allah bisiyamu nahar wala biqiyamu layli wala takhlitu fima baina dhalika. Bado haujaa ucha Mungu kwa sababu ya kufunga sana au kusimama qiyamu layli sana, walakin taqwa Allah tarku ma harrama Allah wa ada ma aftarada Allah. Ucha Mungu wa kweli ni kufanya yale ambayo Allah alikuwa ameamrisha na kuacha alikuwa amekataza. Hatuwezi kufanikiwa kama sio wacha Mungu, hatuwezi. Allah ametuambia katika hadithi, ndugu zangu katika imani, alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye sisi ndio mwalimu wetu, yeye ndio kiigizo, sisi tunamuiga yeye. Allah ametuambia lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwetu sisi kiigizo tunachokitakiwa kiwe kwa mtume, tumwige mtume. Alikuwa Mtume Muhammadin anaposimama kutoa mawaidha, alikuwa anapotoa mawaidha katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari kama inda Muslim, vile vile ametaja Sheikh Albani katika khutbatul haja, kitabu katunga Sheikh Albani akizungumzia khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anataja aya hizi tatu Mtume: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya taqwa, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mliomuamini Allah mcheni Allah haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife ila katika hali kwamba ya Uislamu wa kweli. Mtume kila khutba akitoa anawaambia masahaba aya hii, kisha anawaambia ya ayuhannasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida, enyi watu mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokana na nafsi mke, mpaka mwisho. Aya ya tatu Mtume anazungumza kila khutba anawatolea maswahaba kuwahimiza juu ya ucha Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mliomwamini Allah mcheni Mola wenu, semeni maneno ya haki, maneno ya sawa. Mtakapokuwa wacha Mungu mkasema maneno ya sawa, yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezeni mambo yenu. Leo saa ingine hatufaulu kwa sababu hatuna ucha Mungu, vile vile tunakuwa ni waongo katika nafsi zetu. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atawasameheni madhambi yenu, makosa yenu. Aya hizi Mtume kila khutba anaotoa anazitamka kuonyesha umuhimu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, si hivyo tu, bali ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma zote. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha.
Allah anasema kwa hakika kabisa tuliwahusia umma zote zilizokuwa kabla yako wewe Muhammad, na wewe vile vile umma wako, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani kufaulu isipokuwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata pepo walioandaliwa ni watu waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetaka kufaulu ni lazima aelekee katika ucha Mungu. Ndugu zangu katika iman, kisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun, juu yenu kujilazimisha kumtii kiongozi na kumsikiliza kiongozi, hata kama kiongozi atakuwa ni mtumwa. Twafahamu ndugu zangu katika iman, mtumwa hawezi akawa ni kiongozi wa kuwatawala waliokuwa huru, haiwezekani. Lakini kwa umuhimu wa kiongozi, Mtume anasema wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kama kiongozi atakuwa ni mtumwa, lakini maadamu ni kiongozi, jukumu lenu ni kumtii na kumsikiliza na kumfata katika mambo ambayo sio kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo katika umma tuliokuwa nao, kila mmoja ni kiongozi. Viongozi ni wanadamu, sio malaika. Wanapatia na kukosea. Wanaopatia ni katika msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaokosea ni mapungufu ya ubinadamu waliokuwa nao. Jukumu ni kutoa nasaha, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Tamim Darimi kama inda Muslim anasema ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Qulna liman ya Rasulullah, nasaha inaenda kwa nani? Inatoka wapi? Qala lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimati almuslimin wa ammatihim. Watu wapewe nasaha kutokana na Qur'ani, wapewe nasaha kutokana na sunna za Mtume, watu wapewe nasaha kwa ajili ya dini, watu wote, viongozi wapewe nasaha, maawamu, watu wa kawaida wapewe nasaha. Hii hadithi baadhi ya wanazuoni wamesema vile vile madari alislam, Uislamu unazunguka vile vile miongoni mwa hadithi hii hadithi. Bila kupeana nasaha watu hawawezi wakaishi. Angalieni ndugu zangu katika imani, migogoro yote inayotokea katika ulimwengu ni kwa sababu ya mambo mawili: watu hawatoi nasaha wala hawakubali kunasihiwa. Inafika mahala kila mmoja anajua, kila mmoja kiongozi, kila mmoja anaona kasoro za mwenzie, haoni za kwake. Tunapofika hapo maafa lazima yatatokea. Tutakapofika hapo tutaepuka na Qur'ani, tutaacha sunna za Mtume kwa sababu moja, kwa sababu sisi nafsi zetu ndio zimekita kwenye matamanio ya nafsi zetu bila kujali maslaha ya dini. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye tunafahamu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, haya maneno anayotamka Mtume, alaikum bisunnati, aliposema Mtume, waliposema fausina ya Rasulullah, qala usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyun wa innahu man ya'ishu minkum fasara ikhtilafan kathira. Sio maneno ya Mtume. Mtume ameyatamka katika jambo la dini lolote analoongoza Mtume ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwenye kinywa cha Mtume Muhammad, anayafikisha Mtume kwa niaba ya Allah. Ndio maana Allah akasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Katika jambo lote anaoelekeza Mtume katika jambo la dini ni mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo maisha tunaoishi bila shaka ni matatizo baina ya rai wa raia, baina ya viongozi na wenye kuongozwa, kila mmoja ana bughdhi baina yao. Lakini jukumu la manhaji ahlus sunnah wal jamaa, sisi kama ahlus sunna tuna muongozo kutoka kwa Qur'an, tuna muongozo kutoka kwenye sunna za Mtume, tuna muongozo kutoka kwenye masahaba ridwanullahi alaihim, tuna muongozo kutoka kwenye maimamu wenye kutegemeka juu ya kuwapa nasaha na kuwaongoza viongozi na kuwafata viongozi na kuwatii viongozi. Sijakwambia Ni masala ni mujma alaihi, hakuna aliyekhalifu hata mmoja katika viongozi wa sunna. Sijakwambia masahaba, sijakwambia kina Imamu Ahmad, sijakwambia kina Abu Hanifa, sijakwambia kina Imam Malik, sijakwambia kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kina Imamu al-Barbahari, kina Shaukani na wengineo wote, kina Tahawi, wote wanasema min usuli ahlu sunnata wal jamaa, katika misingi ya sunna, mwongozo wa kufata kuelekea kwa mtume ni kushikamana na mwongozo wa taa ya ulati al-umur, kuwatii viongozi. Siwezi kunukuu mmoja mmoja, nafasi haitoshi. Ndugu zangu katika imani, yatutosha sisi kama Waislamu wenye kujua tunasimama katika mahakama ya Allah, tunajua kwamba mtume ndiyo kiongozi wetu, mtume ndiye ambaye atayekuja kutolea ushahidi siku ya Kiyama sisi umma wake, kwamba kauli ya mtume ndiyo kauli yetu. Kauli ya mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma rawahu al-Imam Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammad, man ata'ani faqad ata'a Allah, yoyote yule ambaye atakayenitii mimi atakuwa amemtii Allah. Wa man asani faqad asa Allah, na atakayekuwa amemuasi, atakayeniasi mimi amemuasi Allah. Wa man ata'a al-amin faqad ata'ani, atakayemtii kiongozi atakuwa amenitii mimi. Wa man ya'si al-amir faqad asani, na atakayekuwa amemuasi amiri kiongozi atakuwa ameniasi mimi. Ndio kauli ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, enyi mliomwamini Allah, mtiini Allah, mtiini mtume na wale wenye mamlaka juu yenu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikitokea mkakhtilafiana juu ya jambo fulani, farudduhu ila Allahi wa rasul, basi ikifikia hatua hiyo rejesheni masala yenu kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama kweli nyinyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Kumwamini Allah kwamba yako kiyama kipo, tasimama katika mahakama ya Allah, na wakati huo huo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuhukumu kwa yale aliyokuwa ametuambia. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, hii ndio bora, hili ndio jambo lilokuwa zuri na ndiyo tafsiri iliyokuwa nzuri ya kuepukana na fitna. Ndugu zangu katika imani, kama vile ambavyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim, ana hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu wa arda, yakunu ba'di umaraun, watakuja baada yangu mimi viongozi, yahduna, asema la yahduna bighairi hadi, la yahduna bihadi, hawajiongozi kupitia, hawaongozi watu kupitia mwenendo wangu mimi, wala yastunna bisunnati, wala hawaendi katika mwenendo unaotaka mimi, mwenendo wa sunna. Kisha Mtume anasemaje? Wasayakunu fikum rijalun qulubuhum qulubun shayatin fi juthmani al-ins, watasimama watu kuwakemea viongozi katika njia isiyokuwa sahihi. Watu hawa nyoyo zao ni nyoyo za sheitani, lakini zimevaa ngozi za kibinadamu. Hudhaifa ambaye tunafahamu katika manaqib ya Hudhaifa alikuwa ni alim katika masala ya fitna. Qultu ya Rasulullah fama taamuruni in adrakani dhalika, unaniamrisha nini ikitokea mahala viongozi hawathaminiwi na watu wanatukana, wanaanzisha fitna, nifanye nini? Qala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema tasma wa tutii, msikilize kiongozi na umtii. Wa in darabaka dhahrak wa akhadha malak, hata kikupiga mgongo wako na fimbo, hali ya kwamba akachukua mali yako, msikilize kiongozi. Kwa nini? Makhraj ya kuepuka kutokana na fitna ni umoja wa Kiislamu. Huu ni wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alokuwa ameuelekezea umma wake. Kisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, wa innahu man yaishu minkum fasara ikhtilafan kathira, wale watakaopewa umri, Allah kawajalia umri, wataona ikhtilafu nyingi sana, ikhtilafu nyingi sana.
Mambo mengi sana yatakuwemo. Jukumu ni nini? Fa alaikum bisunnati, jilazimisheni ili muepukane na njia iliyokuwa mbaya, mje katika njia iliyokuwa nzuri. Fa alaikum bisunnati, juu yenu kujilazimisha na muongozo wangu, sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wako Waislamu wangapi? Wako Waislamu wangapi leo hawana hima katika nafsi zao kufuata muongozo uliokuwa sahihi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Wanaona sunna ni jambo la mchezo, jambo la kawaida. Yani sunna imefika mahala mpaka inafanyiwa istihzai. Hiyo ndio imeonekana sunna katika majumba ya Waislamu. Tafadhali naomba unywe soda, nimeshiba, japo sunna. Huu ndio mwenendo wanaofahamu Waislamu sunna ya namna hii. Ukimwambia Muislamu kukata ndevu haramu, Muislamu hakuelewi. Kunyoa ndevu haramu, Muislamu hakuelewi. Hawajui kama jambo hili ni haramu. Unaambia haramu, mtu anavokata ndevu akanyoa anaandikiwa dhambi, hajui. Sikwambii ndugu zangu katika imani, mambo ambayo tunayoyakhalifu katika amri za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambao tunasoma Qur'an, unafungua msahafu unakutana kauli ya Allah, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari ummati Muhammad kukhalif amri ya Mtume, an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, isije ikawapata fitna au adhabu yenye kuangamiza. Moja katika mambo ambayo tunayoona ni kwamba leo Uislamu hatuna tofauti hata na wasiokuwa Waislamu. Mavazi yetu, haia zetu, maumbile yetu, majumba yetu, mienendo yetu, yote yamekaa hayatofautiani na wasiokuwa Waislamu. Ipi izza tutaipata? Nguvu tutaipata vipi? Cheo tutakipata vipi kukutana na hali ya namna hii? Masahaba ridwanullahi alaihim, nafahamu walikhalif amri moja tu ya Mtume, amri moja, sio amri ya kutokula riba, sio ya kuzini, kunywa pombe, kuacha swala. Amri tu, wakiongozwa na Abdullah bin Jubair. Mtume anawaambia, mnaona juu ya mlima huu, msitelemke hapo, msitelemke juu ya mlima katika vita vya Uhud, msitelemke. Mtume asema hata mkituona tumeuawa, tumepigwa, wanakuja ndege wanatula miili yetu, msitelemke hapo. Vita vikapamba moto. Masahaba walivyoona wanakimbia washirikina, pale pale wakatelemka. Nini fikra yao? Mali, ghanima, ghanima. Wakatelemka pale. Walivyotelemka kabla Khalid bin Walid hajasilimu, Khalid bin Walid kabla hajasilimu, subhanallah, Allah kazungusha fikra, ikaja wakapigwa mpaka Mtume akavunjwa meno. Amri moja tu, usitelemke juu ya mlima. Mimi na wewe ndani ya msikiti huu tuna khalif amri ngapi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Kaa kwa nafsi yako, jiulize ngapi ambazo ndani ya Uislamu tunazikhalifu na tunafahamu fika kauli ya Allah, wama kana limu'min wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Hayo kwa muumini wa kweli, wala muumini awe mwanamume au mwanamke, awe ana khiari pindi Allah na mtume wake wanapokuwa wamekata shauri, Allah na mtume, kisha awe ana khiari juu ya jambo hili. Huwezi kumpata muumini wa kweli, huwezi. Muumini wa kweli huwezi ukampata ana khalif amri ya Allah na mtume, au akawa na matamanio katika nafsi yake, ana choice ya kuchagua hili nilifate, hili nisilifate. Huwezi kumpata muumini wa hivi kwa kauli ya Allah na kauli ya mtume. Je, ndani ya msikiti ndivyo uhalisia tulivyo? Huu ndio Uislamu tuliokuwa nao? Nafsi zetu zinakuwa ni shahidi katika haya ambayo tunayazungumza, kwa sababu Allah anasema bal insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anaijua mno nafsi yake. Huwezi ukaizungumzia nafsi ya mwenzio, wewe unaijua nafsi yako, uko sawa sawa. Nahnu ahlu sunna, sisi ni ahlu sunna, tunafata muongozo wa Qur'ani na Sunna, hatufati muongozo wa matamanio ya watu. Ndio pale Imamu al-Auza'i alayhi rahmatullah aliposema alaika biathari salaf wa in rafadhuka nnas, juu yako wewe kama Muislamu Kushikamana na athari ya Mtume, athari ya masahaba, hata kama watu watakupinga. Wa iyaka wa arai rijal, najiepushe sana na rai za watu. Wa in zakharafuka bilqawl, hata watakupamba kwa maneno mazuri, lakini maadamu yana khalif Qur'ani na Sunna, kuwa mbali na hawa, jiepushe, simama kwenye dini, simama kwenye istiqama, Allah atakuongoza. Imam miongoni mwa imamu wa Sunna, Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhu, Imamu Darul Hijra, anasema naduru maa sunna haithu darat, sisi bana tunakwenda na sunna. Pale unapoambiwa jambo limethibiti, shika hapo. Unapoambiwa hapa halijathibiti, kaa, acha nalo. Ndio mwenendo wa sunna, unatakiwa watu waende hivyo. Huu ndio Uislamu, huo ndio unatufikisha kwenye daraja, huo ndio tunakwenda nao, kama anavyosema Imam Malik, as-sunna safinati Nuh, sunna ndio jahazi la Nuhu. Man rakibaha naja, yoyote atakayeshikamana mwenendo wa sunna ataokoka. Wa man takhalafa anha halak, atakayeepukana na safina la Nuhu, anaepukana na sunna za Mtume, ameangamia. Huu ndio Uislamu na huu ndio mwenendo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah, thumma as-salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Kisha ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin min ba'di adhu alaiha bin nawajid. Vile vile shikamaneni na muongozo wa makhalifa wangu waliokuwa waongofu watakaokuja baada yangu mimi, watakuja baada yangu. Tena shikeni mwenendo wao kwa magego. Mnafahamu meno ya mbele hayana nguvu kama meno ya pembeni ya magego. Mtume anasema zile sunna za makhalifa na sunna zake tuzishike kwa magego. Magego maana yake kwamba tuzikamatilie sawa sawa sunna hizi. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khilafatu nubuwa 30 sana, khilafa, uongozi utakaokwenda sambamba na uongozi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni miaka 30, miaka 30, ambao miaka 30 hii ambao ndio Mtume alokuwa ameitabiri, alhamdulillah, ilimalizikia kwa Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu. Alianza Abu Bakar miaka miwili na nusu, akafata Umar miaka 10 na kitu, akaja Uthman miaka 10 na kitu, akaja Ali miaka 6 na kitu, akaja Hasan akamilisha miezi 6 na kitu. Miaka 30 aliyoitaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maana ni kwamba watu bado wako katika umoja wa Kiislamu. Yale mafundisho ya Mtume wameyapata. Makhalifa hawa ni watu ambao wanatakiwa waigwe mifano yao. Ndio maana Mtume akasema iqtadau bihadhaini Abu Bakar wa Umar, jamani igeni mwenendo wa Abu Bakar na Umar. Hawa ni watu ambao Mtume akasema dakhaltu ana wa Abu Bakar wa Umar wa kharajtu ana wa Abu Bakar wa Umar, nimeingia mimi na Abu Bakar na Umar, na nimetoka mimi na Abu Bakar na Umar. Mtume amekufa miaka 63, Abu Bakar amekufa miaka 63, vile vile Umar amekufa miaka 63. Abu Bakar ndiye aliyekuwa khalifa baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa ishara zilizokuwa nyingi. Kwanza khalifa katika upande wa swala. Tunafahamu imama ya swala yushiru ila imamati kubra, kule kwa Mtume kumtanguliza Abu Bakar katika swala kuna ashiria vile vile kwa Mtume Muhammad baada yake awe Abu Bakar. Sijakwambia hivyo tu, Abu Bakar ameongoza maelfu ya masahaba katika mwaka wa 9 wa Hijra kwenda kufanya nini? Kwenda kuhiji Makka. Mwaka wa 10 akawa Mtume Muhammad sallam. Haya yote haya Mtume anatuambia tuige yaliyokuwa juu ya Abu Bakar, tuige juu ya Umar, tuige juu ya Uthmani, tuige juu ya Ali, yale yote ambayo yalikuwa yamefuatwa. Huu ndio mwongozo alioutaja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin min ba'di adhu alaiha bin nawajid.
Ndugu zangu katika imani, hawa ndio Mtume ametuhimiza nao na akawa ametuwajibisha ili tufaulu ummati Muhammad, lazima twende kwa mwenendo waliotaka wao. Hawa ndio wale ambao ajmaa almuslimun, wamekubaliana Waislamu. Yoyote yule ambaye mwenye kwenda kinyume na ijmaa ya sahaba anapata dhambi, kama anavyosema Imamu Shafi alayhi rahmatullah katika kitabu cha Ar-Risala kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiq rasula, yoyote yule ambaye mwenye kumwasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kubainishiwa uongofu, baada ya kubainishiwa haki, wayattabi ghaira sabili lmumin, akafata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwalihi matawalla, twamwelekezea kule alokuwa ameelekea yeye, wanuslihi jahannam, twamuingiza katika moto wa jahannam, wasaat masira, na ni mafikio yaliyokuwa mabaya. Anayekwenda kinyume na masahaba, huyu mtu hakufaulu duniani na siku ya Kiyama. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akitaka tufaulu ummati Muhammad, akitaka tufanikiwe ummati Muhammad, lazima mwendo wetu, maisha yetu yaende katika mwongozo waliokuwa nao masalafi ridwanullahi alaihim, masahaba ridwanullahi alaihim, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa umma Mayahudi, Manasara, washirikina na watu wote wataamini imani yao kama imani waliokuwa nao masahaba hawa, faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Kinyume chao wasipokuwa na imani kama ya masahaba watakuwa hawakufaulu, kwa sababu wao Allah amewachagua kuwa ni mawaziri wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma tahhir qulubana, Allahumma alif baina qulubana wa aslih dhata bainana wahdina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wa janibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa azwajina wa dhurriyyatina birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.